Salama baba. Heshima yako mkuu. Salama kabisa.
Tumefanya hayo yote.
Ah, shwari. Nakuona.
Nimeongea na mkuu hapa, anaweza kukupa ripoti.
Leo naona umekuja na boda boda. Pole na majukumu. Ah, asante. Huyo ni msajili anakuja na bodaboda anapelekeshwa kama mtoto. Hii ni balaa kweli kweli. Chadema mnatisha. Hii yote shauri ya Lissu, watu wanakuja mpaka na bodaboda, msajili ni msaidizi huyo.
Serengeti mpo? Mugumu mpo? Peoples! Peoples! Asante sana Serengeti, asante sana Mugumu. Nimefurahi kuja hapa kwenu leo. Na asante. Niseme ndugu zangu, niseme shemeji zangu na wakwe zangu, niseme kwamba nawashukuruni sana kwa yote ya miaka hii mitatu ambayo sijakuwepo pamoja na nyie. Niwashukuruni kwa sala zenu, niwashukuru kwa maombi na niwashukuru kwa misaada kwa kipindi chote hiki. Sasa ndugu zangu, tuko Serengeti, na kwa sababu tuko Serengeti, kuna masuala yanayohusu Serengeti ambayo tunahitaji kuyazungumza kwa kirefu, na nimekuja hapa ili kuyazungumza kwa kirefu kwa sababu hayaihusu tu Serengeti, yanahusu vile vile maeneo yote ambayo yamewekwa chini ya mamlaka mbalimbali za hifadhi. Mnanipata? Nitayazungumza kwa kirefu kwa sababu yanahusu maeneo mengine yote ambayo yamewekwa chini ya hifadhi. Kwa vile niko Serengeti, na sijui ni wangapi mnaofahamu kwamba Serengeti, hifadhi ya taifa ya Serengeti ndio ilikuwa hifadhi ya kwanza kuanzishwa katika nchi hii mwaka 1951. Sasa kwa vile ilikuwa ni hifadhi ya kwanza, matatizo yote ya uhifadhi yanaonekana Serengeti, na tutayazungumza kwa kirefu. Kwa mnivumilie, nataka nipe darasa juu ya uhifadhi na matatizo yake. Lakini kabla sijazungumza haya ya Serengeti ya uhifadhi, naomba niruhusu nizungumzie kidogo yaliyotokea kuanzia jana na hasa ya leo. Yaliyotokea jana na hasa ya leo. Jana, kwa mnaofuatilia vyombo vya habari, mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera ametangaza kwamba nimeitwa kwenye kamati ya maadili ya tume ya uchaguzi nikajieleze kuhusiana na matamshi mbalimbali ambayo nimeyatoa katika kipindi hiki cha kampeni. Amesema kwamba kauli ambazo nimezitoa zinatishia amani na vurugu za kupotosha na maneno ya aina hiyo. Na ngoja tuendelee, nataka mje mseme ashindwe baadaye. Na amesema natakiwa niende nikajieleze mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma kesho tarehe 29 mwezi huu.
Sasa naomba nianzie hapo, huo wito. Mnanipata? Haya masuala ya maadili ya uchaguzi yapo kwenye hiki kitabu hiki hapa, Maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2020, yametengenezwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa yanasemaje kuhusu malalamiko ya wanaokiuka maadili ya uchaguzi? Nasema hivi, tutaenda taratibu, tutaelewana tu. Kwanza, nani anayeruhusiwa kupeleka malalamiko juu ya ukiukaji wa maadili ya uchaguzi? Inasema hii maadili yanasema yafuatayo, nitawasomea. Uwasilishaji malalamiko. Mgombea yeyote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali au chama kilichosaini maadili ya uchaguzi na kuweka mgombea, endapo kinaamini kwamba maadili ya uchaguzi yamekiukwa, kitawasilisha malalamiko yake kwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi katika ngazi husika kwa maandishi. Kwa maandishi. Sawa sawa. Sasa hapa nilipo mpaka sasa hivi sijaletewa na sijaambiwa kwamba kuna malalamiko yoyote yaliyopelekwa kwenye kamati na mgombea yeyote au na tume yenyewe au na serikali au na chama chochote kilichoweka mgombea ambacho kinaamini kwamba mimi nimekiuka maadili ya uchaguzi. Wanatakiwa waniletee kwa maandishi. Sasa hakuna mkurugenzi wa uchaguzi jana, wakati anajuzi, sijui juzi au jana, hakusema nani aliyelalamika, kama ni mgombea au tume yenyewe au chama, hajaeleza nani ni mlalamikaji, na vile vile hajaonyesha maandiko yoyote ya malalamiko hayo. Mnanipata? Kwa hiyo mpaka hapa nilipo hakuna malalamiko yoyote ya maandishi kutoka mtu yeyote, chama au tume yenyewe ambayo wameyasema, ambayo wameniletea. Kwa sababu hiyo siwezi kwenda na sitakwenda Dodoma kesho. Ile kauli ni kauli ya mtandaoni kama zilivyo kauli za mitandaoni zingine zote. Mnanipata? Sitaenda kesho kwa sababu hakuna malalamiko yoyote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kulikuwa na mtu anafikiria kuna tatizo, ni watoeni wasiwasi ndugu zangu kwamba hakuna tatizo lolote. Kama kuna tatizo, waniletee maandishi yake mimi, wasiapeleke kwenye chama, wasiapeleke nyumbani kwangu, wasiapeleke kwingine kokote, waniletee mimi, kwa sababu mie ndiye mgombea na mie ndio nadaiwa kutoa kauli hizo. Wasipofanya hivyo, tunasonga mbele. Pili, jambo la pili kuhusiana hili ili nimalizie. Kuhusiana na hili ili nimalizie. Sasa kanuni zinasema hivi, ili Ili niende Dodoma huko wanakoniita, kuna kitu wanatakiwa kifanye kwanza. Ni hivi, maadili yanasema utaratibu wa kushughulikia malalamiko dhidi ya ukiukaji wa maadili utakuwa kama ifuatavyo. Che, baada ya kupokea malalamiko, kamati itamtaka anayelalamikiwa kuwasilisha utetezi wake kwa maandishi ndani ya saa 48 tangu kupokea taarifa ya malalamiko dhidi yake. Sasa hanaposimama bado sijapokea malalamiko, wakiyaleta sijui leo usiku au kesho au kesho kutwa au mtondogoo, nina masaa 48 au siku mbili za kuwapelekea utetezi wa maandishi. Kwa safari ya Dodoma bado iko mbali sana, kama itakuwepo. Nikishaelekea maandishi, sasa hapo ndio wataamua na kikao au watalegea waishie. Kwa hiyo kwa wale mnaofikiria kwamba mgombea huyu atatishwa na tume, mgombea huyu hawanijui, hawanijui, hawanijui. Kwani watoeni watu wangu wasiwasi. Hiyo habari ya kwenda Dodoma haipo. Kama itakuwepo, wafuate kwanza maadili walioyatunga wenyewe. Wasipofuata tunasonga mbele. Sasa ndugu zangu, leo kama ambavyo wamesema walionitangulia hapa, tumepigwa mabomu sana Nyamongo. Nataka nieleze maana ya haya mabomu. Nimeshapoa, ningekuwa sijapoa nisingekuwa hapa, au sio? Sasa ndugu zangu, jana nilikuwa na mikutano katika wilaya ya Tarime, majimbo yote mawili ya wilaya ya Tarime. Leo asubuhi, ili niweze kuja hapa Serengeti kwenu, inabidi nipite vijiji vingi tu vya wilaya ya Tarime ili nifike hapa kwenu Mugumu. Nimepita kutoka Tarime mjini, tumepita kule juu Sirari, tukapita Borega, tukasimama Muriba, tukazungumza na wananchi, nikasalimia wananchi kwa sababu nimekuta wananisubiri. Nikatoka Muriba nikafika Nyamwaga, nikakuta wananisubiri wengi tu, nikasimama nikazungumza nao karibu nusu saa. Muda wote huo kutoka Tarime mpaka Nyamwaga nina magari mawili, ninasindikizwa na magari mawili yaliyojaa askari polisi. Mnanipata? Tumeteremka hilo bonde tukaingia Nyamongo, tumepita kote mpaka ulipo mgodi pale Nyangoto, maneno yakaanza. Tukakuta wananchi wananisubiri kwa maelfu kwa maelfu. Nyie mnafahamu Nyamongo ilivyo. Mapolisi wakafunga njia zote, wananielekeza njia ya kuja Serengeti. Nikawaambia hawa wananchi lazima niwasalimie, lazima niwasalimie, kwa sababu ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi. Mimi ni mgombea urais kama alivyo Magufuli. Kuna shida gani nikisimama barabarani nikasalimia watu ambao wanataka tusalimiane nao? Kuna shida gani ya mimi kusalimia watu wa Nyamongo ambao nimewapigania kwa miaka 17 kutokana na matatizo yao ya mgodini? Mapolisi wakafanya kama wanaturuhusu hivi, Wakafungua njia, tukapita. Nyuma wakaacha mabomu, tukapigwa mabomu sana sana, pigwa mabomu kweli kweli. Nikawaambia watu wangu, kuna watu walianza kusema tuondoke, tuondoke, tuondoke. Nikawaambia kama hivi ndivyo ilivyo, kuna mambo matatu. Aidha nitalala hapa mpaka niruhusiwe kuzungumza na watu wa Nyamongo, au waendelee kupiga mabomu yao, au wanipige risasi. Nilimwambia askari, nilimwambia yule bwana mkubwa wao, mimi nimekamatwa na nimelala gerezani Tarime kwa sababu ya Nyamongo. Nimeshtakiwa mahakama ya wilaya ya Tarime nikiwa mbunge kwa sababu ya Nyamongo. Nimepigwa na kuchaniwa nguo hadharani nikiwa mbunge mbele ya watu kwa sababu ya Nyamongo. Nimekuja Nyamongo, napita niende Mugumu, kama siwezi nikasalimia watawa. Hakuna mgombea mwingine yeyote mwenye ratiba ya mkutano Nyamongo, nikusalimie tu. Kama hili haliwezekani, basi siondoki hapa. Kwa nikamwambia bwana RCO, mkuu wa upelelezi wa mkoa, nikamwambia chagua, nalala hapa au napiga mabomu yako au napiga risasi zako, lakini hapa mtu haondoki. Akalegea, wakalegea, wakafungua njia, tukaenda tukafanya mkutano mkubwa sana Nyangoto, mkutano ambao tusingeufanya kama wangeniruhusu mie kusalimia watu wangu, maana wale watu mimi nimetoka nao mbali sana. Lakini kwa sababu ya ujinga wa polisi, kwa sababu ya ujinga wa polisi, wamepiga mabomu, wametupiga mabomu na mkutano wamefanya, alafu wakasindikiza mpaka Serengeti. Sasa ndugu zangu, ni hivi, nataka muelewe hii vizuri. Magufuli ni mgombea urais kama mie, na yeye anafungwa na maadili haya kama mgombea mwingine yeyote. Magufuli tangu ameanza kampeni, anafanya kampeni kila mahali, hata kama hana ratiba.